Bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah. Hii ni hadithi yetu takriban ya 33 ama 34, na tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie, qal, amesema laqinu mautakum, watamkisheni mauti yenu, watamkisheni maiti zenu, la ilaha illa Allah, kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Kwa hiyo naamini ndugu zangu mnaangalia video hii, mnasikiliza video hii, hakika kabisa hakuna ambaye hatokufa na hakuna ambaye hana ndugu ambao hawafi. Kwa hiyo kalima ni kalima tukufu na kalima adhimu. Mtu atapoitamka mwisho wa maneno yake akatamka maneno haya, basi Allah tabaraka wa taala mtu huyu atamwingiza katika janna yake. Ahsantum. Kwa kumalizia maneno yangu kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Pale nilipokosea ni kutokana na madhaifu yangu mimi radhi. Wallahu alam, na Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.